Aya ya 20 hadi 25. Petro aligeuka akamwona yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu anafuata. Ndiye huyo aliyeingama kifuani pake wakati wa kula chakula cha jioni.
Kristo, daima.
Walopotea niwarudishe zizini, nimetumwa leo ili wawe na uzima tena, wawe nao kisha wawe nao tele.
Nimemuona leo, nimemuona leo.
Apate msaada kwa ndugu zake basi.
Yes. Yes.
Yes. Wanataka kuonyesha.
Asante sana.
Studio sasa.
Asante. Yes. Haya, haya. Haya.
Ai ya ya.
Haya.
Ai ya ya ya. Studio sasa, studio. Studio sasa kweli sasa.
MC Dennis.
Haya, naam naam.
Wahitimu wako na vibe. Tukisema wacheze hapa, watacheza mpaka kesho.
Tusogee jirani Tusogee jirani. Na
DJ naomba nipigie hiyo kitu, wakati huo tunaelekea katika sehemu zetu. DJ studio.
Sasa. Yes, hii ni akina nani? Wabena?
Kidogo tu
Angalia jinsi ambavyo watakuwa wakicheza, ndio kadiri jinsi ambavyo watawahi mkono wangu wa kulia. Ndio studio eh? Washirika sasa jinsi ambavyo sasa sisi kuna makubwa kwa burudani kidogo. Basi kwa timu ya hiyo na kwa huko kwa kweli na nitakuwa kuipokea pia. Na hiyo studio unaweza ukakisi au kuendelea kupata burudani hapa.
Yes. Yes.
Tumekubalika na Mungu, tuna nguvu za kifalme, tuna nguvu za kifalme. Ametutoa.
Ai ya ya.
Sema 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 sema.
Ya tukiwa kwa upande wa huko, tukiangalia upande wa huko na kamati na meza huku mradi.
Ya, tukiwa kwa upande wa huku tukiwa tunaangalia
Tukiwa upande huo huko, nadhani huo sio mbaya.
upande sio mbaya. Yeah.
Huo sio mbaya.
Yes.
Sawa, tuna
10,000. Rafiki yangu hapa unatoa shilingi ngapi? Wewe hapo usipendishe macho. Pembeni ya Grace. Ah, wewe mkono wa kulia wa Grace. 10,000. Yaani 10,000 sio maximum. Ukiweza kutoa laki inapendeza.
Unaweza ukaenda zaidi ya hapo tu.
Ukishakuwa mzee unakuwa na vijana.
Na maelekezo. Na hiyo ni sadaka kwa ajili ya kusaidia.
Gift sio mpaka niliahidi natoa begi. Sasa nimeahirisha. Begi wanatoa wahitimu. Mnataka hamtaki? Ninyi kwanza kabla wahitimu. Mbona sauti hazipo? Au hata begi hamtaki? Wahitimu mtatoa begi? Mnaweza kutoa sasa hivi?
Umelipa shilingi ngapi?
Nyie ndio mnaandika risala alafu mnatuuliza bei. Mnatoa 50,000. Wewe unatoa shilingi ngapi? Wewe unatoa shilingi ngapi? Wewe kwanza hapa kwanza kwenye bei 10,000.
Tumalize hapo. Tutakuwa shilingi ngapi?
Alete hiyo 10,000 alafu vinywaji mchague. Tumsifu Yesu Kristo. Ya, mimi nimepata begi. Bado mnataka niseme kitu?
Hapa tuseme nafikiri begi wameandika wahitimu.
Mimi nishasema. Hawa vijana wangu sio wahitimu. Wahitimu wataongea kwa muda wao. Yaani nyinyi mnanikataa leo.